Nyinyi ambao mna pesa, nyinyi jukumu lenu kusukuma, kutoa pesa, msukume jukumu. So mtoe pesa mtupe sisi tukale. Ndio mnaona hatuwaombi hela zenu sisi. Tukiona tumesimama tukiwaambia kuhusu hela zenu, tunataka mzitoe kuchangia maendeleo ya dini, maendeleo ya vituo vya kisalafi. Tena unavyopeleka mwenyewe, nenda mwenyewe, usinipe mimi hata ikuwa mtukati hapa. Ukinipa mtukati, ukinipa hiyo shilingi 20, naweza nikachukua senti 50 nikatia mfukoni ikawa shida. Wewe nenda mwenyewe. Mimi nibakie na yangu, lakini wewe jambo lako ulione mwenyewe, mimi nitakuelekeza. Kwa hilo ni jukumu lenu, na hili liko juu ya shingo zenu, ambapo wewe sasa upambane nafsi yako, uachane na bukhli, ubakhili, uachane nao. Mimi nilikuja duniani hapa sina nepi wala pempazi, na nitaondoka duniani hapa nitavalishwa sanda tatu inshallah. Inshallah hii kwa sababu unaweza ukafia ukafa katika maji huko ukapotea au ukaliona simba. Sawa eh? Nitaondoka hivyo, mzigo wangu wote wa akaunti namba zile nitaziacha, alafu watazirithi wale watu wako waliowaacha nyuma. Sasa kitu gani cha kukusaidia uko na kwenda sanda zako tatu? Ni kwamba ni kile ambacho ulichokitanguliza, mambo ya ibada, mambo ya kheri pamoja na pesa zako.